Mtazamaji, makanisa mengi yamefunguliwa rasmi leo kwa ibada huku baadhi yakizingatia taratibu na masharti yaliyotolewa na serikali ilhali mengine yakipuuza. Baadhi ya makanisa yalifanya ibada kwa zaidi ya saa moja huku agizo la kudumisha umbali ya kati ya waumini likikiukwa. Helen Aura na taarifa ya hali ilivyokuwa leo maeneo tofauti nchini katika makanisa.
Makanisa mengi yalionekana yakizingatia masharti yaliyowekwa na serikali wakati wa kurejelea ibada za Jumapili. Katika kanisa Katoliki la Shrine of Mary lililoko Upper Hill, kaunti ya Nairobi, wafuasi wengi walilazimika kupimwa joto na baadaye kunawa mikono kabla ya kujisajili na kuhudhuria ibada.
As from next Sunday, we have a link which will be sent down to all Jumuiyas. You'll be able to register online, pick a seat number, so that when you arrive on Sunday, after everything else, you just approach the registration desk, you're directed to your seat. This we are doing in case of anything. It will be easier for us to be able to help the government track or the Ministry of Health track whoever was seated next to you.
Makanisa mengi pia yalitenganisha waumini kudumisha umbali wakati wa ibada kama njia ya kuzuia maambukizi. Aidha, makanisa mengine yaliamua kuongeza idadi ya ibada ili kuwaruhusu watu wengi zaidi kushiriki ibada tofauti nyakati tofauti bila kuzidi waumini 100 kwa wakati mmoja. Kufuatia agizo la serikali, makanisa mengi hayakuruhusu watoto wa umri wa chini ya miaka 13 pamoja na wazee walio na miaka 58 au zaidi kuhudhuria ibada. Lakini bado kuna wale waliokosa kufuata sheria hizo. Katika kanisa la Full Gospel lililoko Kabarnet, Baringo, Kasisi Daniel Chemon alionekana akihubiri neno kwa bashasha huku wazee wakiwa miongoni mwa waliohudhuria ibada hiyo.
Unaona tumecontradict hiyo hata serikali kusema watoto wasikuje. Yesu alisema wacheni watoto wakuje kwangu. Hiyo ni moja. Miaka ya 58 ni wakati tumekomaa kuhubiri na kufundisha na kuonya watu kwa neno la Mungu. Kwa hivyo sioni kwa nini semekane 58 hiyo nambari hiyo, hata sile nambari ya kuretire.
Hata hivyo, kuna baadhi ya makanisa yaliyokosa kufungua milango siku ya kwanza na badala yake kufanya ibada mitandaoni. Helen Aura, NTV.